Changamoto ya utoroshwaji wa mifugo kwenda nje ya nchi, na sababu kubwa ya mifugo kutoroshwa ilikuwa inazungumzwa kuwa ni ukosefu wa kiwanda cha uhakika katika nchi yetu. Kwa hiyo tumepata mwekezaji ambaye ameitikia wito wa serikali, wito wa rais wa kujenga Tanzania ya viwanda. Amejenga kiwanda kikubwa pale mpakani Namanga, na nimefurahi kuona kwamba meneja wa TANESCO wa mkoa pamoja na meneja wa zone wamenihakikishia kwamba wanayo mipango na mikakati ya uhakika kuhakikisha kwamba wanapeleka umeme katika eneo hile, wanapeleka transformer katika eneo hile, na hasa ukizingatia kwamba kwenye moja ya mazungumzo yake ya hivi karibuni Mheshimiwa Rais wakati anazungumza na wenzetu wafanyabiashara wa nchi nzima alitoa maelekezo kwamba sasa hivi jukumu la kupeleka transformer kwenye viwanda ni jukumu la TANESCO. Ni imani yangu kwamba TANESCO mmelipa agizo hilo uzito unaostahili, na sisi kwa mkoa wetu wa Arusha tunatarajia kwamba mtaanza na kile kiwanda cha mifugo cha Namanga ambacho kikianza kazi kitatusaidia kupunguza changamoto kubwa kwa wafugaji wetu.
Kwa kutambua umuhimu wa wawekezaji TANESCO, tumekuwa tukifanya mikutano kama hii katika kanda zote ili kuweza kujua changamoto ambazo wawekezaji hawa na wateja wetu wanazipata na pengine kutoweza kufikiwa kwa urahisi na kuboreshwa kwa huduma pale ambapo itahitajika na kuongeza uwekezaji zaidi baada ya kujua ongezeko la mahitaji ya umeme katika maeneo ya uwekezaji hususan ni viwanda. Kwa kutambua sera ya viwanda ambayo serikali imekuwa ikihimiza, shirika letu pia limekuwa likipata uwezeshaji mkubwa kutoka serikalini hasa katika miradi mikubwa ya umeme, mfano mradi wa Rufiji ambao kwa kukamilika kwake utaondoa kabisa ukosefu wa umeme, hivyo kupelekea nchi yetu katika uchumi wa viwanda.